Nitaubeba ya Harmonize imetoka video official kabisa. Kwanza kabla hatujaendelea na chochote kile, nataka uniambie hapo kwenye sehemu ya comment kile ambacho umeweza kukipenda kwenye video hii hapa. Video Vixen bana ni Kajala mwenyewe ambaye ni mpenzi wake na Harmonize. So unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment unampa asilimia ngapi kwa kile ambacho amekifanya Kajala ndani ya video hii ya Nitaubeba. Of course kwa upande wangu mimi ameweza kuitendea haki. Story ya video hii imeweza kuwagusa watu wengi sana. Nimepitia maoni ya watu wengi kabla sijaichambua hii video na kuwaeleza kile ambacho kiko bora zaidi, lakini maoni ya watu wengi wameweza kufurahi na kupenda zaidi story ambayo aliweza kuimba Harmonize kwenye Nitaubeba, lakini pia kile ambacho ameweza kukifanya kwenye video hii hapa. Video wakati inaanza tunamuona Kajala akiwa amelala, alafu kuna maneno yanatokea pale juu ambayo yanasomeka kama the day without him, yani siku ambayo Kajala anaamka Harmonize hayupo kitandani. Umeshanielewa? So ukilinganisha siku ambayo Kajala anaamka na Harmonize hayupo kitandani, alafu ukaimba ule mstari ambao unasema nitaubeba msalaba wake, so unaanza kuelewa kile ambacho naenda kukueleza hapa. So baada ya hapo tunaona jinsi ambavyo director wa hii video jinsi ambavyo ameweza kutendea haki kile ambacho kinatakiwa kutendewa haki, kwa sababu ukitizama video vizuri unaona mandhari imeendana na kile ambacho kinaimbwa. Lakini pia ni moja kati ya video ambayo kwa Harmonize imekuwa clean sana. Ni video ambayo unaweza ukatizama na mtoto, unaweza ukatizama na babu, unaweza ukatizama na bibi, unaweza ukatizama na mtu wa rika lolote. Mtu ambaye ana umri wowote anaweza akaitizama hii video, kwa sababu ni video ambayo iko clean sana, yani iko open, yani unaweza ukatizama sehemu yoyote ile, so video zile za kujificha ficha. Ni video ambayo imebase sana na utamaduni wa Tanzania, lakini pia imebase sana kwenye story ya mahusiano. Ukifuatilia vizuri story hii hapa, Harmonize amezingatia zaidi kile ambacho kiliwahi kumtokea kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Kajala. Ndicho ambacho amekizingatia zaidi. Amekuwa mvumilivu sana, amevumilia, na wakati nakwambia amevumilia, ukiforward video hii mbele kabisa utagundua kwamba Harmonize amefikia kwenye level ambayo anafunga ndoa na Kajala kwenye hii video, kwa sababu kwenye reality bwana wameweza kubadilishana pete na ni wachumba. Sasa ni video ambayo mimi nimependa. Location ni nzuri sana, location kama tuko paradiso vile, yani location fulani hivi, maua mengi, maji yanatoka mengi, sehemu ambazo wameweza kuzichagua zimeendana na wenyewe. Harmonize ameweza kuendana na location zote ambazo ameweza kuzichagua, lakini pia Kajala ameweza kupendeza zaidi. Hapo ndo utagundua kabisa, hata sidhani kama director aliweza kupata wakati mgumu sana wa kumwelekeza Kajala jinsi ya kukaa, jinsi ya kufanya, kwa sababu ukifuatilia Kajala ni mwigizaji. Kwa hiyo jinsi ambavyo ameweza kucheza mafilamu huko nyuma ni kitu kilikuwa rahisi sana. Ukitizama jinsi ambavyo ameamka, ukitizama reaction za Kajala kwenye uso wake, uso ambavyo unajieleza kwamba ana miss mtu fulani. Ukitizama kwenye shoti ambayo wako pamoja, shoti ambayo wanafunga ndoa, unagundua kabisa kila kitu ambacho Kajala anakifanya kiko kwenye sehemu yake sahihi. Unahisi ni kwa nini Harmonize ameamua kumtumia Kajala? Unaweza ukasema kuna mavideo vixen wengi ambao wangeweza kuvutia zaidi kwenye hii video, lakini kuwepo kwa Kajala kwenye hii video kunaleta chachu, kunaleta maana ya hiyo story ya Nitaubeba, kunaleta tafsiri nzima ya kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba kwenye nyimbo yake Nitaubeba. So video inatafsiri kile ambacho umekiimba. Story hii nimegundua watu wengi sana wameweza kuirudia mara nyingi, yani kwenye hii video wameirudia mara nyingi zaidi, na ndio maana kuna comments za watu ambao zinajirudia kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kuonekana. Yani story inakufanya utizame nyimbo, utizame video, alafu then urudie tena kuitizama na kuisikiliza ili uelewe kile ambacho anakiimba Harmonize. Lakini kitu kikubwa zaidi kwenye hii story ni ndoto ambayo Harmonize ameiota, ndoto ambayo Harmonize anaizungumza kwenye hii video. Yani ni ndoto tupu zimejaa humu, ingawa kuna ukweli ndani yake ambao sasa mwisho wa siku, ndio maana nikakwambia ukiforward mbele zaidi unagundua kabisa Harmonize na Kajala wanafunga ndoa kwenye ufukwe huko wa bahari. Lakini video hii ukitizama mandhari unaweza ukagundua pia ni video ambayo imefanyikia Tanzania na huenda ikawa ni Zanzibar, location ambayo Harmonize amekuwa akiipenda sana. Kama unakumbuka walionekana wakiwa Zanzibar, wakiwa maeneo ya Forodhani. So ni video ambayo imefanyika Tanzania na wameendelea kuonyesha jinsi ambavyo kuna sehemu nzuri zaidi za kufanyia video. Lakini pia kitu ambacho nimegundua, Harmonize amekuwa akifanya video ambazo sio video paka uende wapi na wapi, ni video ambazo amekuwa akiwaamini sana madirector wa hapa Tanzania. Na ukitizama hii video unagundua uwezo wa director ambao ameweza kuonyesha, kwa sababu kuaminiwa na msanii mkubwa kama Harmonize kunamfanya director aweze kushoot video kali zaidi. Yani unaweza kuniambia wewe makosa ambayo umeyaona, lakini makosa ambayo yapo kwenye hii video kwa mtu kuweza kusema kuna makosa inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu ukisikiliza nyimbo na ukitizama video vyote vinaendana, vyote ambavyo Harmonize kaviimba vimetokea kwenye hii video, na ni video ambayo imekuwa pendwa sana kutokana na, kama nilivyokuambia, kutokana na story, kutokana na wahusika ambao wameonekana. Yani muhusika ameibeba zaidi hii video. Ukimtizama Kajala jinsi ambavyo ameubeba kweli umsalaba wa hii video unagundua kabisa kwamba mahusiano yao ni mahusiano ambayo yamekuwa yakifuatiliwa zaidi, na ni nyimbo ambazo zinawagusa watu wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano. Nyimbo ambazo zinawafanya watu wengi zaidi waweze kufuatilia kile ambacho amekiimba Harmonize, kwa sababu watu wengi sana wanapitia situation mbalimbali kwenye mahusiano. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakufundisha na nilichojifunza pia kwenye hii video pamoja na audio ni kwamba kuwa mvumilivu tu, usichase vitu, yani subiri vitu vitakuja kwa wakati wake, na ndicho ambacho Harmonize amekifanya kwenye hii video. Kila kitu ambacho ameweza kukifanya humu kimekuja kwa wakati wake, na ndio maana akaipa jina la Nitaubeba. Hiyo jina limekaa Nitaubeba, lakini pia walioubeba huu wimbo ni wao wenyewe Harmonize pamoja na Kajala ambao wameweza kuutendea haki sana. Nimependa mandhari, nimependa story, nimependa quality ya sauti, nimependa pia mavazi ambayo wameweza kutumia maeneo tofauti tofauti ambayo wameweza kuonekana. Nimependa shots ambazo zimetumika humo, shots za drone nimeweza kuzipenda sana. Nimependa color ambayo imeweza kutumika kwenye video hii, ni color ambayo ni bora zaidi na imeendana na watu ambao wameweza kuonekana humu, ambao nao pia wameweza kuitendea haki vizuri hii video. Nimependa vingi zaidi, nimependa jinsi ambavyo shots za maua ambazo zimekuwa zikionekana. Ni package ambayo imeweza kuwafanya watu wengi sana wakarudia kile ambacho kimekuwa kikionekana. Ni package ambayo imeshiba, ni dakika chache sana ambazo zinaweza kufanya ukadownload alafu then ukarudia mara nyingi zaidi kutizama kile ambacho Harmonize pamoja na Kajala wameweza kukifanya. Na nafikiri utakuwa umepata kidogo kitu cha kusimulia na wewe kuhusiana na story nzima ya video hii ya Nitaubeba ya Harmonize ambayo ameweza kumtumia Kajala kama video vixen. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kile ambacho wewe umekiona, kile ambacho umependa, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch.